Tumeangalia uumbaji wa roho ya mwanadamu, tukaangalia uumbaji wa nafsi na mwili, alafu tukaangalia nafasi waliowekwa baada ya kuumbwa, tukaangalia na maagizo ambayo wamepewa ili kuendelea kutunza ile status ya uumbaji wao, ile hali ambayo Mungu aliwaumba nayo, kutunza utawala, kutunza hali ya afya, kutunza kusiwe na magonjwa, kutunza kusiwe na uharibifu, kutunza kusiwe na kifo. Ndio mpaka hapo ndicho ambacho tulikuwa tunakiangalia: uumbaji, nafasi na maagizo. Uumbaji, nafasi na maagizo ndio yale nafasi na maagizo vilikuwa vinategemeana ili kutunza ule uumbaji ambao Mungu alikuwa ameumba. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie namna ambavyo dhambi iliingia, dhambi ilivyoingia na madhara yake kwa mwanadamu. Dhambi ilivyoingia na madhara yake kwa mwanadamu. Dhambi ilivyoingia na madhara yake kwa mwanadamu. Huyu mtu ambaye tumemwona ni mkamilifu sasa, ni roho anayo nafsi, anaishi kwenye mwili, amepewa mazingira makamilifu. Unaona kabisa hakuna mazingira safi, hayana dhambi, hayana ugonjwa, hayana uharibifu, ni mtu mkamilifu kabisa. Ninaamini shetani alikuwa anauma meno, anasema nampataje huyu, nampataje huyu, nampataje huyu, mtu ambaye ni mkamilifu, mtu msafi, mtu wa maombi, mtu wa mifungo. Sasa naongelea upande wetu sasa, mtu wa maombi, mtu wa mifungo, anampenda Mungu, amejitenga na dhambi, amejaa roho. Huyu mtu anapatwaje na shetani? Kwa sababu kuna watu walikuwa ni mtu wa kiroho kweli kweli, roho yake imeconnect na Mungu, anamsikia Mungu vizuri, anazungumza na Mungu, anasikia sauti ya Mungu, ni mtu ambaye anatembea na Mungu, lakini unashangaa amekamatwa na dhambi. Anakamatwaje huyu mtu na dhambi? Dhambi ilimpataje Adamu, kiumbe wa aina hii? Ana uovu ndani yake, hana chembe ya uovu ndani yake, ana ukamilifu wa Mungu ndani yake. Dhambi ilimpataje? Tunaweza kupata jibu kutokea kwenye Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 3, na tutatokea hapo alafu tutaingia ndani. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Paulo anawaandikia Wakorinto, anaambia, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Hao watu walikuwa ni watu wanyofu na safi, wanamfuata Kristo vizuri. Alafu Paulo anaanza kusema ninapata mashaka, ninaanza kupata wasiwasi. Wasiwasi wake ni upi? Anasema kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra. Sema akawaharibu fikra. Sema tena akawaharibu fikra. Alafu hizo fikra zikiharibika, mkauacha unyofu. Fikra zikaharibiwa, mkauacha unyofu. Kwa namna gani? Kwa kupitia udanganyifu na hila zake. Dhambi iliingia kwa Adamu na Eva kwa kugeuzwa fikra na mtazamo wao. Iliingia kupitia kugeuzwa fikra na mtazamo wao. Ndio njia, ndio mlango. Dhambi iliingia kwa Adamu na Eva kwa mlango wa fikra. Kwa mlango wa fikra. Na hata sasa watu wengi wananaswa dhambi na dhambi kwa mlango huo huo. Ndio maana maandiko yanasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila. Anaposema kudanganya kwa hila ni kutumia kitu ambacho unaona kiko sawa sawa, lakini nyuma yake kina ajenda mbovu. Lakini anatumia hivyo kwa sababu ya uwezo wako mdogo wa kiufahamu kugundua mbinu, trick. Hila ni kama triki, ni kama ujanja, ni kama vile mtu ambaye umewahi kutapeliwa. Kuna mtu amewahi kutapeliwa? Hata mimi nishawahi kutapeliwa. Utapeli huwa hauambiwi Wazi. Unaambiwa kitu ambacho kina sura hii, lakini nyuma yake kina hila. Wanakuambia dili ya madini. Yaani kuna madini yamegundulika hapa. Alafu kuna mtu, yani tumeona wewe ndio mwaminifu sana. Wanajuaga sijui hadi namba. Wewe, yani tumeona wewe ndio mtumishi wa Mungu ambaye unaweza kuwa mwaminifu. Kwa hiyo tumeona tukutumie ule mzigo, ni mzigo wa hela nyingi sana, kama milioni 60 hivi. Alafu pale kuna cha kwako kama 15 hivi. Hiyo inaitwa hila. Alafu unashangaa mwisho wa siku kumbe hela yako ndio inaondoka. Ndio kitu ambacho Adamu, shetani alifanya. Sasa huo ni mchezo ambao unacheza na fikra. Utapeli ni mchezo unacheza na fikra zako. Unacheza na ufahamu wako, unajua nini, hujui nini, unafikirije, unachukuliaje hela, mambo ya kutaka hela za haraka, tamaa, vyote vinacheza hapo kwenye fikra. Kwa mtu ambaye fikra zake ziko kiwango fulani, ila wakati mwingine inakuwa ni ngumu kumtapeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Adamu dhambi iliingia kupitia kugeuzwa kwa fikra na mtazamo wa Hawa. Sasa usisahau kule tulikotoka, mwanadamu ni roho, anayo nafsi, wanaishi katika mwili. Sawa? Kwenye nafsi ya mwanadamu kuna vitu vitatu, kuna nia, kuna utashi na kuna hisia. Sawa? Kuna nia au akili au Kiingereza wanaita mind, kuna utashi ambao unamwezesha mtu kufanya maamuzi na kuna hisia. Sawa? Nia ndio kama injini ya nafsi ya mwanadamu. Kila ambacho unapokea kinaingia kwenye nia. Sawa? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo kwenye nafsi ya mwanadamu kuna nia, kuna akili na kuna hisia. Kuna nia, kuna utashi na hisia. Kwenye nia ya mwanadamu ndio kuna kitu kinaitwa fikra. Fikra ambayo ndio kama injini ya nia ya mwanadamu, fikra. Sasa nataka nielezee kidogo fikra, alafu nitaeleza namna ambavyo shetani alitumia fikra, kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila zake, asije akawaharibu fikra zenu. Kwa maana yake nyoka aliharibu fikra za Hawa. Sawa? Na kwa kuharibiwa kwa fikra dhambi ikaingia. Sasa fikra ni nini na kwa nini fikra ni muhimu? Fikra ni nini na kwa nini fikra ni muhimu? Fikra kwa tafsiri rahisi ni mkusanyiko wa taarifa au mawazo ambayo yanapelekea kujenga msimamo ndani ya mtu, ndani ya nia ya mtu. Ni mkusanyiko wa taarifa au mawazo yanayopelekea kujenga msimamo ndani ya nia ya mtu. Ni mkusanyiko wa taarifa au mawazo yanayopelekea kujenga msimamo ndani ya mtu. Kwa hiyo kuna mawazo unapokea, unapokea tena na wazo lingine, unapokea na wazo lingine, unapokea na taarifa, unapokea na taarifa. Hivi vitu huwa vinaingia ndani ya nafsi ya mtu, eneo linaitwa nia ya mtu, vinaenda kugusa kitu kinaitwa fikra. Zile taarifa zikikusanyika vya kutosha na kukupelekea kujenga msimamo fulani na kujenga mtazamo fulani, maana yake zimejenga fikra zako. Na tunapaswa kufahamu ya kwamba kila ambacho mwanadamu anakutana nacho, nilisema Jumapili kidogo, huwa kinageuzwa kuwa wazo. Nafikiri nilisema Jumapili. Yes. Kila ambacho unakutana nacho huwa kinageuzwa kuwa wazo. Kila unachokutana nacho, kila unachotazama huwa kinageuka kuwa wazo, kwa sababu ili kiingie kwenye fikra za mtu kinaingiaga kama wazo. Ukitazama kinaingia kama wazo, ukisikiliza inaingia kama wazo, ukiona vitu unaingia, kila ambacho ukifanyiwa jambo linaingia kama wazo. Naeleweka watu wa Mungu? Ndio maana wale walioko kwenye ndoa huwa sio kile ambacho unafanyiwa kinakutesa, Ni yale ambayo unayawaza baada ya kufanyiwa ndio yanakutesa. Unaweza, natoa mfano, labda mwanaume anaweza akampiga kofi mke wake, pa kofi. Ukipigwa kofi inaweza tu likawa hata unaweza ukajipiga. Tunaona mimi najipiga hivi, kameuma kamepoa. Sasa ni mke wangu sasa ndio nifanye hivi, ka hivi hivi, ka hivi hivi, kanauma kanapoa, kameisha kabisa. Baadaye akiwa amekaa mwenyewe, lile kofi linageuka kuwa wazo. Wazo linakuja hivi, amekuonaje yule? Yaani amekudhalau kwa kiwango hicho, imeingia ndani. Yule atakuwa amepata mwanaume mwingine, imeingia ndani. Mwanamke mwingine, imeingia ndani. Yule muonyeshe, limeingia ndani. Yaani sasa zile mawazo zile, lile kofi limegeuka kuwa wazo, ndio linaenda kuingia sasa kwenye fikra za mtu. Akiruhusu ikaingia, likaingia mpaka likamjengea, likageuza mtazamo wake. Akaanza kumtazama mume wake kwa namna ambayo amepokea yale mawazo, ikageuza na msimamo wake. Ndio tutaanza kuona balaa. Na naeleweka watu wa Mungu, kila unachofanyiwa huwa kinageuka kuwa wazo. Kimsingi kila unachofanyiwa huwa sio tatizo, ni lile wazo sasa umelichukuaje. Sasa hilo wazo likiingia ndani, ndani yako kuna nini, ndio huwa itaamua reaction yako. Kwa kimsingi haureact sawa sawa na ulichofanyiwa, una react sawa sawa na ulivyo. Kwa mtu akipigwa hilo kofi atafanya nini? Ni kama alivyo ndani, huku ndani kulivyo, amepokeaje na ndani pameitikiaje, ndicho atafanya, sio kwa sababu ya alichofanyiwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna mwingine anasemeshwa neno, neno linaweza likawa la kawaida, lakini akitulia yanaanza kuja mawazo kwamba atakuwa ameniona hivi, itakuwa hivi, anapokea tu maonyo ya kawaida, labda anaonywa kawaida, lakini atakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Yale mawazo yanaingia, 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 yanamjengea fikra ya kwamba, na anageuza mtazamo wake na msimamo wake. Anasema yule dawa yake mnunie wiki mbili, anafunga vioo wiki mbili. Shida sio kile ulichofanyiwa, shida ni huku ndani yako kuna nini. Bwana asifiwe sana. Mwingine wale dawa nao ama kanisa, unakuta ni maonyo tu ya kawaida, anaamua na ama kanisa. Shida sio kile kimekuhamisha wewe, huku ndani kuna nini. Au yule dawa, acha ile, acha kwaya, acha kwaya. Karekebishwa tu, kaonywa tu, lakini yale mawazo yameenda yamemwingia, na utagundua yanaenda, mawazo huwa yanaendelea kuingia hata ukisha baada ya tukio. Kwa hiyo mtu akiweza kudisconnect tukio na muda ule ni ataishi maisha rahisi sana. Lakini wengi tunashindwa kudisconnect tukio. Tukio linatokea sasa, lakini mtu anaendelea nalo mwaka mzima. Na kuna watu mpaka leo alikosewa mwaka juzi, mpaka leo akikaa bado wazo likija anasikia uchungu, anaanza kulia tena, miaka miwili imepita. Maana yake zile taarifa bado anaendelea kuziingiza ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa fikra ni mkusanyiko wa hizo taarifa au hayo mawazo ambayo yanapelekea kujenga msimamo wa mtu ndani kwenye nia yake. Hayo mawazo au hizo taarifa zinazojenga fikra zinaweza zikawa nzuri au mbaya. Kwa hiyo kama ni mbaya ndio kama nilivyoeleza, lakini kama ni nzuri ni hivyo hivyo. Jaribu kufikiri mtu akaambiwa wewe unaweza kufanikiwa kwenye biashara, alafu lile wazo likaendelea, ase wewe unaweza kufanikiwa kwenye biashara, wewe unaweza, wewe unaweza. Yaani ndio kitu kinaingia ndani, kinaingia ndani, kikaanza kujenga mtazamo ya kwamba anaweza, kikaanza kujenga msimamo ya kwamba anaweza. Unafikiri mtu atafeli biashara? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zikiwa nzuri zitajenga fikra nzuri. Hizo taarifa au mawazo yakiwa mazuri yatajenga fikra nzuri. Zikiwa mbaya zitajenga fikra mbaya. Zitajenga fikra mbaya. Kwa kwenye fikra ndipo ulipo uwezo wa mtu wa kutafsiri mambo. Kwenye fikra ndipo ulipo uwezo wa mtu wa kutafsiri mambo, au kwa lugha nyingine ndipo ulipo mtazamo wa mtu. Kwenye fikra zetu ndipo ulipo uwezo wa kutafsiri mambo. Kwa lugha nyingine ndipo ulipo mtazamo wa mtu. Huwa hatutazami vitu na kuvitafsiri kama tunavyoviona. Tunatazama vitu na kuvitafsiri kama tulivyo ndani. Na hii ndio sababu unaona wapelelezi 12 wanaingia nchi moja, wanaona watu aina moja, wanaona kila kitu sawasawa, wanarudi. Ukiwasikiliza hawa 10 unasema Mungu wangu, ile nchi ilikuwa inafunguka wanamezwa, inafunguka wanamezwa. Kwa sababu wanasema hivi, ile nchi kweli tumeiona, tunaona ina majitu makubwa, alafu ni nchi inayowala watu wake wenyewe. Angalia mtu analeta taarifa hiyo, ni nchi inayowala watu wake, yani ni kama inafunguka inameza watu, inafunguka. Alafu anasema tukajiona sisi kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona. Taarifa hiyo. Sasa wewe hujaenda, unapokea hiyo taarifa. Ndio maana ni hatari sana kupokea taarifa. Kwa mfano, mtu yeyote anayekuletea taarifa kama amejeruhiwa ndani, uwe na uhakika ile taarifa itakuwa imejaa majeraha na uchungu. Ndio maana moja ya kitu hatari sana ni uchungu. Uchungu unasambaa hivyo. Mtu anaweza akafanyiwa kitu cha kawaida, wakati analeta kwako, huwa hatutoi taarifa kama ilivyo na kuileta. Tunatoa, tunaingiza kwenye nafsi zetu, tunaiunganisha na maumivu yetu, tunaileta. Ndio maisha, ndio inavyokuaga. Ninaweza nikamwambia huyu mtu hapa neno, nikamwambia neno fulani, alafu nikamwambia mwambie yule pale, alafu yule amwambie yule, yule amwambie yule, yule amwambie yule, yule amwambie yule. Nikija kupokea yule wa mwisho, utashangaa sicho nilichosema. Kwa sababu huyu atachukua ile taarifa, itaingia ndani, itaweka na vya kwake vya moyoni, itapeleka pale. Ndio maana njia rahisi ya kupata ukweli, ukiletewa taarifa, mshike mkono, alafu mnaenda, au piga simu. Piga simu, anasema, subiri, umesema mama fulani amefanyaje? Yaani mama fulani ni mbaya huyo. Kumbe. Msubiri kidogo. Piga simu. Weka loud. Halo, mama fulani, niko hapa na mwenzangu. Utashangaa kinavyomshuka. Na kule ndio utapata taarifa za kweli. Na haya mambo yameharibu sana ndoa, yameharibu kanisa, yameharibu maisha. Kwa sababu utasema kama kilivyo, utasema kama ulivyo. Hatusemagi vitu kama vilivyo, tunasemaga kama tulivyo. Kwa wewe unaonaje? Kwa kwenye fikra ndipo uwezo wa mtu kutafsiri mambo. Tunaweza tukaona wote pamoja tukatafsiri tofauti. Au wanaona wote nchi moja, 10 wanasema kama tunajipenda tusiingie pale. Wawili wanasema tofauti kabisa, wote wameona pamoja. Hao wawili nini kiliwafanya waone walivyoona? Walivyokuwa ndani. Walivyokuwa ndani. Vijana watano wanaweza akapita binti mmoja, yule yule amevaa vile vile, kwa hakika hawamuoni sawa sawa. Kuna mwingine anaona ni binti, kuna mwingine anaona kuna kitu kinaamka ndani yake. Kila mtu atamuona kwa namna yake alivyo ndani. Nini? Taarifa ambazo amekuwa anaingiza ndani. Taarifa ambazo. Kwa kwenye fikra ndipo ulipo uwezo wa mtu wa kutafsiri mambo. Sasa ndipo ulipo mtazamo. Mtazamo ni uwezo wa kutafsiri mambo mbalimbali. Na ndani yetu ndio huwa tunaona kupitia mitazamo yetu. Ndio maana kuna mtu changamoto fulani anaona ndio inammaliza, mwingine changamoto ile ile anaona kuna fursa ya biashara, kuna namna ya kufanikiwa. Kwa nini? Mitazamo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo inaanza mtazamo, inaanza wazo linakuja kwenye fikra, likijenga fikra linamfanya mtu anakuwa na mtazamo fulani. Mtazamo ule ukijengeka linasababisha anakuwa na msimamo fulani. Kwa hiyo usije ukafikiri uko sahihi kwa sababu ndio mtazamo wako na ndio msimamo wako. Unaweza ukawa hauko sahihi kabisa na ndio mtazamo wako na msimamo wako, lakini hauko sahihi. Ndio maana kila mtu lazima awe na atoe nafasi ya kusikiliza wengine, kwa sababu unaweza ukawa ulidanganyika fikra zako kwa kuingiza taarifa zisizo sahihi na ukajikuta hauko sahihi. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye amekuwa anaona baba yake anampiga mama yake tangu mtoto, zile taarifa zote zilikuwa zinaingia ndani yake kama wazo la namna mwanaume anaishi na mwanamke, alafu zilikuwa zinaenda kujenga fikra zake, na kimsingi kwa kujua, kwa kutokujua, zilikuwa zinaenda kujenga msimamo na mtazamo wake. Huyu mtu kama hataokoka vizuri na kuamua kusimama na neno la Mungu, atapiga mke wake, kwa sababu fikra zake zimejengeka vile, mtazamo wake umejengeka vile, kwa atajikuta anaishi kile ambacho kimejengeka ndani. Bwana asifiwe sana. Namna sahihi mojawapo ya kuelezea hili jambo, nafikiri nishawahi kusema hapa, ni kama mtu aliyevaa miwani. Ukivaa miwani ya macho, wewe uumwi macho, ukiangalia chini unaona nini? Mashimo. Jaribu kufikiri umevalishwa miwani ya macho, uumwi macho, na hujui kama umevaa miwani ya macho. Ukaangalia chini mashimo, utatembeaje? Sasa ndicho ambacho fikra zikiharibika zinafanya. Mtu ameingiziwa mawazo, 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 huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa, wewe ni duni, wewe ni duni, wewe ni maskini, kwenu ni maskini. Hivyo vyote vinaingia kama mawazo, baadaye vinamfanya mlemavu. Hakuna ulemavu mbaya kama ulemavu wa kifikra. Namfanya mlemavu wa kifikra. Kila kitu anafikiri kushindwa, kila kitu anafikiri kutokufanikiwa, kila kitu anafikiri anaonewa, kila kitu anafikiri tu anateswa, kila kitu anafikiri tu ni adhabu, kila kitu anafikiri tu ni laana. Mlemavu wa fikra. Tena mlemavu wa fikra ambaye amelemaa, anajua anabeba laana. Yaani atakuja atakwambia, mchungaji, mimi nina laana. Anakuelezea laana zake, mnafunga, mnaomba, unamwambia imeisha, amini. Baada ya wiki moja, changamoto yeye anaita laana, mimi nina laana. Sasa hiyo laana gani isiyoondolewa? Ni ulemavu wa kifikra. Usije ukakuta mtu ana ulemavu wa kifikra kuhusiana na uchawi na nguvu za giza. Kila kitu uchawi, kila kitu. Yaani akiona mende atasema ana connect. Au ndio maana nilijiuma ulimi afu mende akapita. Kila kitu ana connect na kulogwa na uchawi. Maana yake fikra zimeingiziwa uchawi kiasi ambacho kila kitu anaona uchawi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye fikra za mtu ndio uwanja wa vita. Kwenye fikra za mtu ndipo ndio uwanja wa vita, ni uwanja mmoja wa vita za kiroho. Vita ya kiroho naongelea. Kwenye fikra ndipo mahali shetani anapataka apakamate, lakini pia ndipo mahali ambapo Mungu anataka apakamate. Mungu akikamata fikra zetu zikajawa na neno la Mungu, Mungu amefanikiwa. Shetani akikamata fikra zetu, shetani amefanikiwa, hata kama tunasema tumeokoka. Na kuna watu ambao wameokoka, fikra zao zimeshikwa na adui. Fikra iliyoshikwa na adui ni ipi? Ni fikra ambayo haijajaza neno, imeshikwa na adui. Fikra iliyoshikwa na Mungu ni ipi? Ni fikra ambayo ina taarifa nyingi za neno la Mungu kuliko zingine za dunia, imeshikwa na Mungu. Kwa hiyo ni uwanja wa vita. Mungu anataka huo uwanja, anapataka hapo na shetani anapataka. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, sawa, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Tukirudi kule, sisi tuko kwenye mwili, lakini sisi sio viumbe wa mwilini, sawa. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu, maanake katika roho, Hata kuangusha ngome. Hata kuangusha ngome. Kwa kama zina uwezo katika roho kuangusha ngome, hizo ni ngome za kiroho, sio za kimwili. Sawa watu wa Mungu? Alafu angalia, anasema tukiangusha mawazo. Maanake mawazo sio ya kimwili. Tunarudi kule, mawazo sio ya kimwili. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani. Kwa nini? Kwa sababu hauyawazi yaliyo ya Mungu. Kwa sababu mawazo sio kitu cha kimwili. Unapokutana na changamoto, mume wako amekwambia kitu fulani au mke wako amekwambia kitu fulani, alafu umekaa peke yako, yale mawazo yanayokuja sio ya kimwili, sio sababu ya alichokuambia, ni kitu cha kiroho kinatafuta ndoa, kwa sababu ndoa pia ni ya kiroho. Anasema tukiangusha ngome, alafu anasema zina uwezo katika Mungu. Mungu ni roho, katika roho hata kuangusha ngome. Tukiangusha nini? Mawazo kwa nguvu ya kiroho, na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, neno la Mungu. Teka nyara, tukiteka nyara kila fikra, kila fikra, tunateka nyara kila fikra kupitia nini? Kuangusha mawazo. Tunateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa maana yake unagundua, anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa moja eneo la vita ya kiroho ya Mkristo ni eneo la fikra. Na bahati mbaya ni kwamba hii vita ya upande huu huwa haifundishwi sana. Wengi tunajua vita ya kiroho ile nyingine. Vita ya kiroho ya mtu wa Mungu iko maeneo mawili. Kuna eneo la nje na ya ndani. Kuna vita ya nje na vita ya ndani. Ulimwengu wa roho ya nje na ya ndani. Hilo kwenye Waefeso sura ya 6 ndio tunaijua. Pigana vita mtu wa Mungu. Falme. Silaha za vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Hiyo ni vita ya nje. Ni vita ya nje. Watu wengi wanaweza kushinda vita ya nje, akashindwa vita ya ndani. Mawazo yake tu mahali pake, kitandani pake, yakamtoa kabisa. Akakaa akawaza. Vita ya nje kaishakemea pepo na angusha kila uchawi, kila nguvu za giza zinafanya kazi kazini kwangu. Alafu kesho akaenda anakutana na hasara. Akirudi nyumbani, ile hasara nimekuambia kila kitu kinageuka kuwa wazo. Mawazo yanaanza kuja, kama wewe ungekuwa na Mungu kweli, kwa nini umepata hasara? Ikiingia mshale wa kwanza na wa pili pa na watu, akitoka pale alikuwaga anaamka kuomba na usiku haamki tena kuomba, amekata tamaa. Vita ya ndani. Umeangusha ngome, umeangusha falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, ila kuna jeshi linaitwa mawazo limekulaza chini. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vita ya nje ina namna ya kupiganwa na vita ya ndani ina namna. Na moja ya vita hatari ni vita ya ndani. Kwa sababu wakati wa Adamu ameumbwa kwa ukamilifu wake, kulikuwa hakuna vita ya nje inamuweza. Kwa hiyo shetani alitafuta kutumia vita ya ndani kuingiza dhambi, kumwangusha Adamu. Adamu hajaangushwa na vita ya nje, majeshi ya pepo mabaya, falme wakuu wa giza. Hamna. Aliangushwa na vita ya ndani. Ndani. Anasema vita vyatoka wapi? Si ndani yenu wenyewe, si katika viungo vyenu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Ile andiko anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra, kila fikra ipate kumtii Kristo. Ushindi wa vita ya ndani ni kuhakikisha kila fikra imejialign na Kristo. Amen. Aya, twende sasa kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4. Nataka nikuonyeshe fikra. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili mstari wa 4 sura ya mstari wa 4 sura ya 4 mstari wa 4. Nataka nikuonyeshe vita ya kiroho ya upande huu wa pili ambao wengi tunaisahau. Anasema ambao ndani yao, wapi?
ndani yao. Mungu wa dunia hii, shetani manake, amepofusha fikra zao wasioamini, wasione nuru ya Injili. Kwa maana yake tunarudi kule kule, fikra ikiharibiwa itageuza mtazamo, namna ambavyo tunatazama na kuona vitu. Kwa shetani akipofusha fikra za mtu kupitia aina ya taarifa anazoziweka ndani, huyu mtu kuna nuru ya Injili hataiona. Sasa hapa anaongelea watu ambao hawajaokoka. Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasione nuru ya Injili. Sasa ninachotaka uone, amepofusha fikra wasione. Kuna namna shetani akikamata fikra za mtu, huyu mtu kuna vitu vya kimungu hataviona. Kwa mtu ambaye hajaokoka kimsingi, kwa nini haoni umuhimu wa wokovu? Fikra zimeshikwa, zimepofushwa. Ndio maana namna sahihi ya kumwombea mtu ambaye hajaokoka, moja nzuri muhimu, Mungu, fikra zake zitiwe nuru, zitie nuru, ile upofu wa fikra uondolewe, ili anapohubiriwa aone nuru ya Injili, aone hicho kilichopo kwenye Injili. Unajua, pamoja na wokovu ulivyo mzuri hivi tunavyofurahia, kuna mtu unamwambia wokovu haelewi. Na ukiangalia maisha yake, yani shetani kamtandika choka mbaya, lakini unamwambia kuhusu Yesu akubali, fikra zake zimepofushwa, haoni nuru ya Injili. Lakini sasa ninachotaka kusema sio kwa upande huo peke yake, hata mtu aliyeokoka kuna namna anaweza akapofushwa fikra akiruhusu mawazo na vitu fulani ndani, akawa haoni uhalisia wa vitu vya kimungu, anaona kwa namna ya kishetani, anaona kwa namna ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko lingine, Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11 anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Maana yake mkusanyiko wa mawazo yake. Kwa shetani anazo fikra, Mungu anazo fikra, na mimi na wewe tunazo fikra. Huku duniani shetani anataka aingize fikra zake ndani ya fikra zetu. Mungu anataka aingize fikra zake ndani yetu, na hiyo ndio vita ya mtu. Shetani anataka aingize ya kwake, Mungu anataka aingize ya kwake, kwa sababu yule ambaye atatawala fikra zako kimsingi ndo ametawala maisha yako, kwa sababu ndo atakuonyesha, utakuwa unatazama kama anavyotaka uone, utakuwa unaenenda kama anavyotaka uenende, kwa sababu yeye ndo mtawala. Mtawala wa fikra ndo mtawala wako. Na mtu akikutawala kifikra amekutawala. Ukibeba fikra za mtu fulani, huyo mtu amekutawala. Huyo mtu amekutawala. Na wazungu wanajua hii mambo. Unajua wazungu haya mambo wanayajua. Ndio maana walipokuwa wanaleta misaada wanatuletea na fikra fulani za kujifanya tujione sisi sio. Haka kipengele nitakafuta wakati natuma hili somo. Wakujifanya tujione sisi sio, alafu wao. Ndio maana yani hadi leo kuna namna mzungu akiingia hapa, yani mtu akikaa karibu na mzungu anataka apige naye picha. Kwani mimi nikikaa na wewe hutaki tupige picha? Kuna fikra fulani ilishaingia kwamba mzungu ni tofauti na mimi, fikra. Kuna watu yani unaweza akawa na mwaka mzima hajatuma kitu status wala Facebook, ila siku amekutana na mzungu amekaa pale, alafu anaomba apige picha ta, alafu unashangaa ametuma Facebook. Tutaketishwa pamoja na wakuu. Fikra zinaonyesha kwamba yeye ni duni, mzungu ndio. Mzungu anaweza akawa hata hana hela, lakini ile rangi tu kuna fikra zishaingizwa huko ndani.
Ndio hata na wengine wanapambana kuwa wazungu. Anajikoboa mpaka misuli ya nani inaonekana ili na yeye awe kama matatizo mengine, kujichubua kwingine ni tatizo la kifikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani huwa anapandikiza fikra zake ndani ya mtu, na fikra za shetani zinafanya kazi kupitia fikra za mtu kumdanganya huyo mtu. Ndio Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kuna namna ukiwa uzijui fikra za shetani kwenye mambo yanayoendelea duniani, shetani atakushinda. Kila unachotazama kinaingiza taarifa, kimsingi kinaenda kwenye fikra zako. Kama hujui fikra za shetani nyuma ya tamthilia, kuna namna shetani anaweza akakushinda kupitia hizo hizo taarifa zinazoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema shetani asije akatushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani huwa anataka install fikra zake ndani ya mtu. Sasa turudi kwenye lile andiko letu tuliloanza nalo, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Umegundua hata akiwa masaa matatu hayatoshi. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Anasema lakini nachelea. Sasa hapa nafikiri utanielewa vizuri. Kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila, kwa trick, kwa ujanja wake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Kwa Hawa aliharibiwa fikra zake, alidanganywa kwa hila, kwa ujanja, akaingiziwa kitu kwenye namna anavyofikiri na kutazama mambo, alafu ndipo shetani akaweza kuingiza dhambi kwa mtu ambaye alikuwa hapenyeki. Hapenyeki. Mtu ambaye alikuwa ni perfect kutokea ndani, yani hana uovu wowote unaotoka ndani. Ndani yake kunatoka uzima, kunatoka uzima wa Mungu, lakini kupitia fikra akaharibiwa fikra na akapata shida. Bwana asifiwe sana. Nataka nimalizie kipengele kidogo hapo, alafu tutaendelea kesho. Sasa Biblia inasema kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa. Hawa alidanganywaje? Huyu Hawa alidanganywaje na nyoka? Tunajua ni kupitia fikra. Sawa? Kugeuza fikra zake. Alifanyaje shetani? Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa tunarudi kule ambako tulitokea, anguko la mwanadamu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Ndio kitu cha kwanza anakutana naye, anaanza na mazungumzo. Hivi ndivyo alivyosema Mungu ya kwamba msile matunda ya miti yote ya bustani. Hiyo kauli unaionaje? Ni mbaya? Ya kawaida tu, ya kawaida, lakini nyuma yake ina jambo. Sasa Hawa alidanganywa vipi? Namba moja, na nitaishia tu ile ya kwanza, afu tutaendelea kesho. Namba moja, kitu cha kwanza ambacho shetani alitumia kumdanganya Hawa. Namba moja, jambo la kwanza kabisa unaliona hapa, alipima kwanza uelewa wake kwa agizo la Mungu. Hii kauli ya shetani ilikuwa inapima Hawa anajua nini kuhusiana na kile ambacho Mungu amesema. Hapo tu, yani hapo ndio mlango ulianzia. Anajua Hawa anajua nini kuhusiana na kile ambacho Mungu amesema.
Unaelewa kwa kiwango gani maagizo ya Mungu kuhusiana na nafasi aliyokupa Mungu? Unaelewa kwa kiwango gani maagizo ya Mungu kuhusiana na wito aliyokupa Mungu? Unaelewa kwa kiwango gani maagizo ya Mungu kuhusiana na wokovu aliyokupa Mungu? Unaelewa kwa kiwango gani maagizo ya Mungu kuhusiana na kile ambacho Mungu amekupatia cha thamani? Hapo ndio shetani ataanzia. Unaelewa kwa kiwango gani maagizo ya Mungu? Sasa angalia mama yetu Hawa anavyomjibu. Shetani anamuuliza, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya miti ya bustani. Angalia mama yetu anachojibu. Anasema mwanamke akamwambia, mstari wa pili, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kuna watu hawajaona hata tofauti hapo. Anasema matunda ya miti yote tunaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Na kuna watu mpaka leo tunda la Edeni wanaita ni tunda la mti wa katikati. Mpaka leo wanasema hivyo, wakati sivyo. Mungu hajasema tunda la mti wa katikati. Kwa hiyo shetani alivyomuuliza Hawa alipojibu, shetani akamchekecha, akagundua kumbe huyu jamaa hajui neno, hajui Mungu amesema nini. Kwa sababu jaribu kuiangalia hii kauli vizuri. Anasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini mwaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Kosa la kwanza hilo. Mungu hajazungumzia mti ulio katikati ya bustani, hajazungumzia mti ulio katikati ya bustani kama mti usiojulikana. Yani bustani ina miti mingi, unajuaje wa katikati? Ni ngumu. Mungu aliwaonyesha kabisa huu mti. Alafu angalia anavyosema, Mungu amesema msiale wala msiaguse. Mungu hajasema msiaguse. Alafu anasema msije mkafa. Hivi nikwambia, I say jiangalie, ukipita angalia, ukiona unapita pale wewe mwangalifu usije ukafa. Na nikakwambia ukipita pale hakika unakufa. Hizo si ni kauli mbili tofauti. Kwa hiyo ya kwanza ni kama unaweza kupita ila kwa uangalifu. Ila hii ya pili ukipita utoboi. Hizo ni kauli mbili tofauti. Kwa hiyo shetani alijua, shetani akajua kwamba huyu mwanamke hajui neno, huyu mtu hana neno. Pamoja kwamba ananena sana kwa lugha, anaomba sana, lakini ndani hajui. Ujinga wa mtu ndio kaburi la mtu. Ndio maana kuna watu wanaomba sana, alafu bado akilala anapigwa na wachawi. Anaongeza maombi, alafu bado wanampiga tena wachawi. Anaongeza na mifungo, wanamshughulikia wachawi. Hauna tatizo la maombi, una tatizo la kujua. Shetani atishwa kwanza maombi, shetani anatishwa kwanza na unajua nini kuhusiana na neno la Mungu. Maombi yanayomtisha shetani ni maombi ya mtu anayejua neno. Wakati ukimtisha shetani kwa maombi, hakija kwanza hata kuzuia kuomba. Amezuia, ameshindwa, amezuia, ameshindwa, atakuacha uombe, alafu atakusubiria kwenye neno. Kuna namna tu atapima uelewa wako, atapima uelewa, ataona huyu hajui neno, anakuletea maono, anakuonyesha wewe ndio mimi Mungu ninakuweka kuwa mchungaji wa lile kanisa, na kanisa lina mchungaji ajafa.
Unatoka kule unajua yani Mungu kanionyesha. Yani akiwa pale wewe unamtegeshea tu aondoke. Tayari nilikuwa tunaongea na mchungaji juzi, hamna wenda wazimu mbaya kama wenda wazimu unaompata mtu akiwa anaenda rohoni. Huo ni wenda wazimu mbaya. Yaani mtu ana mifungo mingi, 7 kavu, 8 kavu, 3 kavu, 5 kavu. Alafu kule anakutana na wenda wazimu, anaanza kusikia sauti zinamwambia, yani Yesu anarudi kesho. Uza kila kitu. Ule wenda wazimu ni mbaya. Kuna mtu mmoja aliingia huko rohoni bila kujua, bila kuwa na neno, bila kuwa na kujua. Shetani kamchekecha, kajua hana neno huyu. Anaita mtu wa katikati kama Hawa. Unajua kilichofuata? Shetani kamtengenezea sauti, kamwambia kutatokea ukame. Ilikuwa ni Uganda hapo. Kutatokea ukame na ziwa Victoria litakauka, kutakuwa na ukame wa maji. Kwa hiyo kuanzia leo anza kukusanya maji, kuhifadhi maji. Hajamzuia maombi. Hapo ameenda kavu zake 7 huko. Anza kukusanya. Unaambia yule mtu aliporudi, alikuwa ni chuo mwanafunzi. Aliporudi yule dada akawa anawaambia watu, jamani, Bwana ameniambia kutatokea ukame, ziwa Victoria litakauka, kwa hiyo tuanze kutunza maji. Kwa hiyo alikuwa kila akikutana na kakitu kama kachombo anajaza maji. Yaani hata akijaza maji kwenye chupa ya maji, anachukua na kamfuniko anaweka pembeni, anakajaza maji. Wenda wazimu unaokukuta kwa sababu ya kutokuwa na neno la Mungu ni wenda wazimu mbaya mno. Wale ambao mmekaa karibu muda mrefu kwenye wokovu, mnafahamu watu ambao walipata wenda wazimu wa namna hii. Shetani atishi kwanza na maombi, anatishwa na mwombaji mwenye neno. Ndio maana mwombaji anayepuuzia neno la Mungu hajitaki. Unafunga ndefu ndefu, unapuuzia neno, hujitaki. Utakutana na kitu kizito huko, utaamini. Kuna jamaa mmoja alienda mfungo wa siku 7. Bahati yake tu huyu alikuwa anamjua jua Mungu. Akaenda mfungo wa siku 7, alafu siku ya 6 akatokewa na Mungu. Alikuwa anaeleza mwenyewe, anasema akatokewa na mtu kama Yesu. Yeye alijua ni Yesu. Hivi unajua hata Yesu akikutokea kwenye maono, kitakachokufanya ujue ni Yesu au sio Yesu ni neno. Basi ukitokewa na malaika, shetani pia anaitwa malaika wa nuru. Kitakachokufanya ujue ni malaika wa kweli au ni malaika wa giza ni neno. Kama una neno hutajua. Ndio maana wengi wanaharibikiwa. Anasema, mbona nisikia kabisa Mungu kabisa mimi amenitokea Mungu. Mungu kabisa ameniambia kwamba pale yule ni mchawi. Una neno wewe? Una neno la kuweza kusikia? Bwana asifiwe sana. Huyo mtu siku ya 6 anasema usiku wa manane akiwa mlimani peke yake, mtu akamtokea anang'aa, akamwambia, hapa Tanzania nimebakiza watumishi watatu tu. Watumishi wangu ni watatu tu Tanzania nzima. Wa kwanza akamtaja, anamfahamu mtumishi mkubwa. Wa pili akamtaja, anamfahamu mtumishi mkubwa. Wa tatu akasema, na watatu ni wewe. Alafu yule mtu akaondoka. Anasema nikasikia kiburi, anasema I say tuko watatu tu. Yaani yule na yule na mimi. Baadaye alipotulia wakati anatafakari, sauti ya Mungu ikamwambia, yule hakuwa mimi, yule ni shetani, anataka ainue kiburi ili atoke kwenye maombi. Anasema kila mtumishi hamna kitu pale, tuko watatu tu. Salama ya mtu wa Mungu ni neno. Ndio maana unaona Yesu anaenda mfungo wa siku 40. Kabla ya majibu anakuja nani? Shetani. Shetani. Na anaanza kumwambia yale yale ambayo alianza na Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, na nitaishia hapo. Angalia Mungu alichosema, ugundue Hawa alivyoenda chaka. Mwanzo 2:17.
Mwanzo 2:17 anasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Sio matunda ya mti wa katikati. Na hakika hata ningeuliza watu hapa ule mti unaitwaje, wangesema mti wa katikati. Lakini Mungu anasema matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Hakika utakufa. Hakukuwa na mjadala. Bwana asifiwe sana. Mungu atupe neema na kiu ya neno lake, kwa sababu neno lake litatuokoa na vingi. Kwa sababu hii ni namna mojawapo ambayo tutamshinda adui anapokuja kugeuza fikra zetu. Sasa nimepitiliza muda kwa kweli, na ninafikiri tutapata muda labda wa kuomba kesho. Ila nataka tu usimame, mwambie Mungu asante kwa dakika moja, alafu nitakuwa namaliza kipindi. Inua tu mikono yako juu, simama. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Maneno haya hayajaja bure kwangu. Maisha yangu yanageuka. Nafsi yangu inageuka. Fikra zangu zinageuzwa na neno lako. Na kila mwanya ambao shetani alikuwa anautumia kupitia fahamu zangu na fikra zangu, hata utumia tena kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linaniweka huru. Ninashinda vita ya rohoni, ya ulimwengu wa ndani. Ile vita ya ndani kuanzia sasa nitaishinda kupitia neno lako, kupitia maarifa, na sitakuwa muhanga wa wanaoangamizwa kwa kukosa maarifa. Maisha yangu ya neno, maisha yangu ya maombi yatajaa neno la Mungu. Maisha yangu ya maombi yatajaa neno la Mungu. Na kwa kufanya hivyo nitaanza kuona faida ya maombi yangu na mambo yangu yote ya rohoni katika jina la Yesu. Ninayatabiria maisha yangu baada ya mafundisho haya, baada ya semina hii, sitakuwa mtu wa kawaida, sitakuwa kiumbe wa kawaida. Shetani hawezi kunifuata tena, hawezi kunipata kirahisi, kwa sababu nitakuwa namjua Mungu ambaye nimempokea. Nitakuwa namjua Mungu wa wokovu huu, na kwa sababu ninamjua nitatenda mambo makuu, nitatenda mambo makuu na kuwa mtu mkuu kwenye kila ninachokifanya katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754711247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.